Kuna vyakula ambavyo alikuwa anavipika. Kwa mtu ambaye una hela unaweza kuona ni vyakula vya kijinga sana, lakini vyakula vyenye afya. Alikuanza kuchukua maharage, akapika na utumbo, akapika na mchicha akachanganya. Akachukua na dona. Kwa tunakula kile chakula, mtu kiambiwa wao ana shida uwezo kukubali. Kwa sababu kile chakula kwanza kuna kuta kile chakula mtu anashiba mpaka anakiacha. Japokuwa na kuhangaika kwetu kote na shida yetu, lakini hakuwa hapendi tule kwenye mashughuli.
Kwenye mashughuli.
Yaani kwenye mashughuli hivi unakuta shughuli tu nini, alikuwa hapendi. Na ndio kitu alikuwa anakasirika. Na nilichokuwa nampenda yule mama kwamba ndio mama nasemaga hakuna mama kambo ambaye anatesa, ila kutesa kutokana na wewe kijana mwenyewe upoje. Kwa sababu mateso yake labda kusema kufua nguo. Kufua nguo mimi anitesi. Ananifunza kwa sababu mpaka sasa hivi nafua nguo mwenyewe, napika mwenyewe. Hata mwanamke akiringa mimi nafanya chochote kazi yangu. Lakini angeendelea kama watoto wake, watoto wengine wanalea, kwa sababu kuna watoto ambao walikuwa wanawalea kimama mama. Sasa hivi wao ndio wanitegemea mimi. Akifika kidogo, mwacheni. Akifika na kuna watoto mpaka mzee, wewe mwenyewe mzee kwa akiwepo, alikuwa hataki watu wamshike. Wote ndoto zake. Lakini kuna watoto ambao unajua lazima kuna watoto unawapenda zaidi. Sasa wale watoto ndio kama vile akawa amefanyaje, amewalemaza. Mbona hata kazi hawafanyi, wanakuwa wezi. Sasa ile maisha yanakuwa sio.